Habari ya mchana, nawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tutaanza sehemu ya kwanza ya somo letu la nani anayemtumikia Mungu au sifa kubwa za mtu anayemtumikia Mungu. Ni rahisi sana mtu kusema mimi namtumikia Mungu. Ni rahisi sana mtu kusema anamtumikia Mungu. Ila sasa kuna kanuni za kiungu zinazomtambulisha mtu kuwa anamtumikia Mungu. Ni rahisi sana kuhudhuria ibadani, ila sio rahisi kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu si swala la mchungaji, si swala la wazee wa kanisa, si swala la viongozi wa kanisa, ni swala la kila mmoja anayetaka kutembea na Mungu. Ila sasa ziko sifa kadhaa ambazo ndizo utambulisho wa huyu mtu kuwa anamtumikia Mungu. Kila jambo duniani lina kanuni yake, na sheria ya kanuni ukiifuata inakuweka sehemu nzuri, usipoifuata pia inakuvunja. Kwa kanuni ni msumeno, una uwezo wa kukunyoosha au ukakukuvunja. Sasa mtu anayemtumikia Mungu ni mtu wa aina gani? Ni mtu anayeenda kwa uaminifu na ukamilifu. Kuna uaminifu halafu kuna ukamilifu. Hii ndio sifa ya kwanza kabisa ya mtu anayemtumikia Mungu. Watu wanatakiwa wakikuona waseme fulani ni mcha Mungu, fulani anamtumikia Mungu, na utambulisho huu uko ndani ya uaminifu na ukamilifu. Uaminifu ni silaha namba moja au funguo kubwa zaidi inayoweza kumtambulisha mtu kuwa anamtumikia Mungu. Dunia inafanya kazi na watu waaminifu. Mungu anafanya kazi na watu waaminifu. Ni watu waaminifu peke yake ndio wanaoweza kumtumikia Mungu. Zaburi 101:6 anasema aendaye kwa uaminifu katika nchi, hata wakati nami yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Si unaelewa kwamba aendaye katika njia kwa ukamilifu ndiye atakayenitumikia. Kwa lugha nyepesi anasema hivi, aliyeamua kuishi utakatifu ndiye atakayenitumikia, au aliyeamua kuishi uaminifu ndiye atakayenitumikia. Kumtumikia Mungu ni submission ya mwanadamu kwa Mungu, na njia rahisi ya kujisubmit ni lazima umwamini, uonyeshe uaminifu. Ndio maana nasemaga siku zote ni rahisi sana kusamehewa na Mungu, ila sio rahisi kuaminiwa na Mungu. Mungu anaweza akakusamehe ukikosea, lakini kuaminiwa na Mungu it take time. Ukipoteza uaminifu unachukua muda kuurejesha uaminifu. Lakini mbili, utakatifu ni tabia ya Mungu mwenyewe. Kwa kama unataka kumtumikia Mungu, lazima udiverge tabia ya kidunia uende kwenye tabia ya Mungu. Utakatifu, mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Ina maana kumbe Mungu yeye kwa asili ni mtakatifu. Ni watakatifu peke yake ndio wenye sifa ya kumtumikia Mungu. Ukiona unatamani kumtumikia Mungu, jiulize kwanza kwenye hivi vitu viwili. Je, uko tayari kuwa mwaminifu? Ukiona uaminifu unaenda, swali la pili, je, uko tayari kuwa mtakatifu? Ukiona utakatifu unaenda, jua unaanza kuwa na element za kumtumikia Mungu, au una catalyst za kumtumikia Mungu, una viashiria na sifa za kiutumishi. Na nikisema utumishi, simaanishi kusimama kwenye altar, namaanisha mtu mchache, namaanisha mtu ambaye ameamua kuwa connected na ufalme wa Mungu, amediverge kutoka kwenye ufalme wa dunia hii, Ameamua kuoperate kutokea serikali ya mbinguni kama raia wa mbinguni, ndiye ninayemzungumza. Waovu wao wanaharibiwa na Mungu, anamtenga mtu wake na waovu. Mtu anayemtumikia Mungu sio tu nini, anatengwa. Ni Zaburi 100, 101 bado anasema waovu Mungu anawatenga au anawaharibu, lakini mtu anayemtumikia Mungu anatengwa na waovu. Ndio sababu Mungu anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kumtumikia Mungu ni kujitenga na uovu, ni kuamua kuwa pure mtakatifu. Utakatifu ni funguo namba moja inayokutambulisha kuwa wewe umeamua kumtumikia Mungu. Ndio maana anasema hivi, tafuteni kuwa na amani na watu wote na uo utakatifu, maana pasina uo utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tabia yake yeye ni utakatifu. Mungu tabia yake ni utakatifu. Ndio maana siku mwanadamu aliporuhusu adaa ya Ibilisi ikamdefy kwenye uso wa Mungu, ilipomdefy kwenye uso wa Mungu, nini kinachotokea? Huyu mtu anashindwa kuwasiliana na Mungu, anabidi ajifiche, anakaa mbali na uso wa Mungu. Unataka kutembea na uso wa Mungu, ndio kumcha Mungu au kumtumikia Mungu. Mtu aliyemtumikia Mungu mmojawapo ni Musa. Anasema hivi, kama uso wako hautokwenda na mimi, usinichukue hapa. Msikie Mungu anachomwambia nini? Anamwambia hivi, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Kumbe ni watakatifu na waaminifu ndio wenye haki ya kuenjoy raha kutoka kwa Mungu. Ndio ukifika unauishi utakatifu, unauishi uaminifu, maana yake nini? Uko tayari Mungu kukupa raha kwenye maisha yake. Mungu yuko tayari kukupa raha. Matendo ya Mitume 3:19 anasema hivi, tubuni basi mpate kufutiwa dhambi zenu, na mkishafutiwa dhambi ndipo mpate kuburudishwa. Kumbe haiwezekani Mungu kukuburudisha. Ni lazima kuna namna ya kiushiriki, yani utumishi uwe nao, uwe na sifa ya kumtumikia, ndio akuburudishe. Wanaoburudishwa na Mungu ni wale tu wanaomtumikia Mungu, na sifa ya kumtumikia Mungu ni kuishi utakatifu kama maisha yako. Unapoamua kuishi maisha ya utakatifu, kwa lugha nyingine nini? Unaamua kutegemea kwa Mungu kwa 100%, kwamba Mungu, niko tayari kukutegemea wewe maisha yote. Ni watakatifu tu ndio ambao Mungu anawahudumia. Kwa kama unatamani kutembea na kuhudumiwa na Mungu na kumtumikia Mungu, basi amua kuishi utakatifu. Lakini cha pili, kanuni ya Mungu iko vile vile. Mungu anahudumia watu kupitia watu. Ndio sababu wapo kanuni ya uaminifu inapoingia. Isaya 45:3 anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nikakupenda, nitakupa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hawa watu, Mungu anakupa watu, uaminifu ndio unatunza watu. Mungu yeye atakachofanya nini? Anakupa watu. When God love you, anakupa watu, anakupa package ya watu ambao watakusaidia kwenye maisha. Hawa watu hawatunzwi na kitu kingine, wanatunzwa na uaminifu. Ndio maana nisema kanuni ya kwanza ya kumtumikia Mungu ni uaminifu na utakatifu. Unataka kutembea na Mungu, unataka Mungu akutumie, kuwa na uhakika, lazima uishi utakatifu, lazima uishi uaminifu. Lakini sababu ya pili, kitu cha pili, unataka au mtu anayemtumikia Mungu ni mtu wa aina gani? Ni mtu aliyeamua kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu kwake ni maisha. Kiburi ni kaburi. Kiburi ndo kaburi lenyewe. Kila unayemfahamu ana matokeo kwenye maisha ni mnyenyekevu kuliko hata unyenyekevu wenyewe. Ndiyo maana ni rahisi sana kumkuta bosi hana kiburi, ila wafanyakazi wake wana kiburi. Kwa nini? Bosi anajua kanuni uliotumia kupanda ni unyenyekevu. Ili uendelee kumaintain pale ni lazima uwe mnyenyekevu. Ni wanyenyekevu pekee yake. Unyenyekevu ni tabia ya Yesu mwenyewe pia. Wafilipi, Paulo anasema Wafilipi 2:13 anasema hivi, yu namna ya Mungu aliona ili kuwa Mungu si kitu cha kufaa, akaamua kunyenyekea mauti. Matokeo ya kunyenyekea mauti, akakirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kila goti lipigwe kupitia jina hilo. Nini kinachotokea? Uruhusiwi kukirimiwa jina, uruhusiwi kuwa na personal brand kama huwezi kuwa mnyenyekevu. Uruhusiwi Mungu kukupa jina kwenye hii dunia kama uko tayari kuwa mnyenyekevu. Ni wanyenyekevu tu ndio wanaoruhusiwa kufika. Ndio maana always kama unataka kuwa na matokeo ya kiuchachi, msihi Mungu kila siku. Mwambie Bwana, niondolee kiburi, niondolee majivuno, niondolee makwazo, kujikweza. Hivi vitu vitatu ni adui wa unyenyekevu na havikai na unyenyekevu. Kiburi, majivuno. Kwenye kila majivuno unatengeneza maadui. Kuna aina ya tabia yako, sababu ya kukosa unyenyekevu, umetengeneza maadui kwenye maisha yako. Kuna aina ya majikwezo, unajikweza, wale unaojikweza nao wanakuchukulia kama adui. Akati ungekuwa mnyenyekevu, wangetamani wajifunze kwako. Ni unyenyekevu peke yake ndio unaomfanya mtu atunze jina aliyopewa na Mungu. Mungu anaweza kukupa vitu vingi sana kwa wakati mmoja kwa sababu umeamua kumtumikia. Ukikosa unyenyekevu huwezi kukaa navyo. Ni wanyenyekevu peke yake ndio wenye access ya kumuishi Yesu kama lango. Unataka kuishi maisha ya kumtumikia Mungu, amua kuishi unyenyekevu kama maisha yako. Ndio maana Isaya 66:2b Yesu Mungu anasema hivi, mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, aliye mnyonge, atetemekae, asikiapo neno. Mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anaposikia, moja, ana sifa ya kusikiliza. Sifa ya pili, anaposikia anaamua kutransform, anabadilika. Unataka kuwa mtumikia Mungu, kumtumikia Mungu, neno unapolisikia amua kulitendea kazi, amua kumtumikia. Ni kumtumikia Mungu kunaishiki kwa kanuni. Yaani Mungu wetu ni wa utaratibu sana. Hizi kanuni nilizokutajia mbili, ziko kanuni kama 5 mpaka 6 nishazianalyze. Kwa leo nitakutajia mbili, kesho nitakutajia zingine. Hizi kanuni ukizifuata zinakupa matokeo. Yaani hizi kanuni ndizo zilizotengeneza watu wakuu wote duniani. Utakatifu ni kanuni. Watu walisha prove kwamba kama unataka kuishi maisha ya kumtumikia Mungu ni lazima uwe mtakatifu. Kama unataka kuishi maisha ya kumtumikia shetani lazima uwe mtu wa shetani kweli kweli. Ndio sababu anasema hivi, mtu wa kusitasita, mtu mwenye nia mbili, yeye pia anamtapika. Mtu mvuguvugu. Mungu hafanyi kazi na watu wenye nia mbili, hafanyi kazi na watu vuguvugu. Kwa utakatifu na uaminifu, nimekuonyesha nikwambia, utakatifu ni kanuni kwa sababu ndio tabia ya Mungu mwenyewe, lakini uaminifu, Mungu anafanya kazi na watu au anawapa watu vitu kupitia watu. Watu wa Mungu atakupa watu. Ili ukae na watu unahitajika uwe na maisha ya uaminifu. Tatu, unyenyekevu. Unyenyekevu ndio unaokupa jina duniani. Kitu pekee kilichokosekana ambacho kila mtu anaweza kukupa matokeo kupitia watu waliokupa Mungu ni unyenyekevu. Kwa nini? Kwa sababu dunia mpaka leo wanyenyekevu tunawahesabu. Kwa unyenyekevu ndio silaha au ni identity ambayo mtu anaweza, kila mtu anakugombania, anajua huyu mtu anamtumikia Mungu. Unyenyekevu.
Ah, safi kabisa.
Wewe shikamoo.
Ah,
Sita hapo.